The leader that they are choosing for us is not popular in the ground. Sisi kama vijana na wazee na wamama, kuna wale viongozi ambao tunaona wanafaa, lakini there's this thing whereby you're finding that political parties na wanasiasa wengine wanatulazimisha kuchagua viongozi ambao hatuwataki. Kwa hivyo me, I want to condemn this issue of direct political nominations from parties because it's not fair. I believe we live in a very democratic country that is governed by the constitution.
Tulikuwa na matumaini kwa mgombea wetu ambaye alikuwa ni Duncan Omuko Kogalo, na jinsi ambavyo tuliangalia kwamba tikiti ilichukuliwa na ikapeanwa direct kwa mama. Tuko na hakikisho gani kwamba huyo mama atatilia maanani matakwa yetu sisi, ambapo sisi tulikuwa tukitaka kijana ambaye anatufahamu zaidi, ambaye anajua kile ambacho sisi tunataka, ambaye amepitia kile ambacho nasi pia tunakipitia? Huenda tusipate hata kiongozi ambaye ni kijana, yes, lakini kile ambacho tunaomba ni kwamba hata yeyote ambaye atapata nafasi mahali pale ayatilie masuala yetu maanani.